Mjumbe.
Kuwatumia watoto wa watu na kuacha solemba sio jambo zuri hata kidogo.
Sasa mimi kama ananishobokea nifanye nini? Mimi nawachapa tu.
Ina faida gani? Dunia yenyewe hii vijana wamechangamka sana, maradhi ni mengi. Huo muda kuonga hivyo visenti, si bora ukajichanga, huenda kesho ungekuwa na kwako.
Kujenga? Wewe unaota nini? Eh? Kwa kipato kipi? Labda nyinyi na chuma ulete hapo sawa.
Lakini mimi na kiwanja na jioni hapa tunagawana mgao sawa. Unajua ukiendekeza starehe katika umri huo bwana mdogo, kutoboa kwako ni ngumu sana, na wengine wanaisha kutobolewa wao.
Mimba sio jambo baya katika maisha ya binadamu, ila namna inavyopatikana ndio huweza kubadilika na kuwa haramu. Ni bora ingekuwa mwanamke tu na sio mke wa mtu, basi tungefumba macho na kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini yule uliyempa mimba ni mke wa mtu.
Nilikwambia lakini kaka, ile mimba sio yangu.
Nimepokea simu kutoka kwa dada yake Hadija, imethibitisha kwamba ile mimba ni ya kwako.
Yeye amejuaje?
Hadija akasema kwamba ile mimba ni ya kwako.
Hataki kuamini kwa sababu yeye amesema.
Kwa hiyo unataka niamini kwamba ile mimba sio ya kwako kwa sababu wewe pia umesema?
Sina maana hiyo.
Maana yako ni ipi? Hadija ni muongo, si ndio? Hajaona wanaume wote akutaje wewe. Sawa, tuseme anakusingizia. Anataka apate nini kwako? Mimi nadhani utakuwa umesahau ile kanuni inayosema mama ndo anajua baba wa mtoto. Sasa cha kufanya ni kitu kidogo tu. Sitaki tena ukanyage nyumbani kwangu. Naomba utoke. Nimechoka na mambo yako ya ovyo ovyo.
Imekuwa ni desturi kwa wazazi wengi wa Kiafrika kuwafanyia maamuzi watoto wao, wakiamini kuwa ni upendo na malezi yaliyo bora. Lakini ukweli ni kwamba wanajitengenezea mazingira mazuri wao kwa kile watakachokitaka kutoka kwa watoto wao.
Unamaanisha nini Mashunda?
Unapochaguliwa mke, jua huyo mwanamke atakuwa rafiki kwake, na hii inamaanisha kuwa itakuwa rahisi sana ye kupata chochote kile kwako kupitia kwa huyo mwanaume. Na mbaya zaidi, anamheshimu sana mama kuliko hata mume wake wa ndoa, na hiyo ni kwa sababu mama yeye ndo ana maamuzi juu ya hiyo ndoa. Kwa hali hiyo, mwanaume huona amenyang'anywa nguvu juu ya ndoa yake, na mwanaume huyo huona kama anaishi kwenye chumba chenye giza kwa kukosa maamuzi juu ya ndoa yake, na hapo ndipo ndoa inapoenda kutetarika.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulikosa nguvu kwa wanawake zako wote?
Hata kama akikosea, wazazi huwa upande wake, kwa sababu mwanamke anaishi maisha ya aina mbili ndani ya mtu mmoja. Akiwa na wewe anaishi maisha yake halisi, ila akiwa kwa mama anamuigizia na kujifanya yeye ndio mwema. Na kama unavyojua wazazi wetu wa Kiafrika, pesa na vizawadi vidogo vidogo vinawatoa ufahamu na kuwafumba macho yao. Hawaoni chochote kinachoendelea. Na hata ukisema usimame kama mwanaume juu ya ndoa yako, wanakinga kifua na kukitishia uzazi wao.
Nimekuelewa, ila kwangu itakuwa tofauti.
Nalijua hilo, na ndio maana jana nilitaka tumalize pale pale.
Pale pale kwa mama. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Hatimaye baada ya muda mrefu sana macho yangu yamekuona tena.
Ah, ni kweli. Lakini usisahau haya yote mimi ninayofanya ni kwa ajili yako.
Na ndo kinakufanya wewe uwe hapa leo, unajua?
Naelewa, lakini nimemisi yule kakaangu tuliyekuwa tukitoka out, tukitembea huku na kule, lakini sasa hivi yupo bize kupita kiasi.
Yaani sio mimi, ni maisha ndo hubadilisha mifumo ya kuishi, mdogo wangu. Kuna muda maisha yanakupangia nini cha kufanya na nini usifanye, kwa sababu muda huu hautoshi. Na nikwambie kitu kimoja, usisahau ile falsafa inayosema, naelewa vizuri eh? Sawa, maisha huwa hayakupi unachokitaka, yanakupa unachokitafuta. Kwa hiyo kuna muda ukitafuta unaweza ukakosa kabisa.
Nakuelewa sana kakaangu, na wewe ndio role model wangu wa kila kitu ninachokifanya.
Well, fantastic. Nimependa hilo neno lako. Kiukweli nakuamini na sitegemei uzembe wowote ule kutoka kwako, kwa sababu ni binti mzuri kama vile jua lichomozalo asubuhi, kila mtu analitazama kwa namna yake, na usipokuwa makini kipindi hiki ndio utakuwa matokeo mabaya ya majibu ya maisha yako.
Nimekuelewa kaka.
Sawa, kama umenielewa jambo zuri, na mimi nimefurahi pia kukuona.
Haya, nipo ndani.
Haya.
Habari za hapa?
Salama. Shikamoo mjumbe.
Marahaba. Kuna habari gani?
Mtaani kwetu hapa kumetokea na janga la ulawiti kwa watoto wa kiume.
Unamaanisha nini?
Jana wakati narudi nyumbani nimemwona Damas akiwa amemshika mkono mtoto wa Baba Huruma. Akawa anaenda naye kule kwa kina Selu kwenye gofu. Nikamfuatilia nikamwona anafanya mambo ya hovyo kabisa.
Mino. We Mino wewe, Mino. Unajua unachokisema wewe?
Na kuna taarifa ya kwamba wewe una kihelehele na unajifanya kiongozi sana. So vijana wamejipanga kukufanyia ubaya.
Yaani hao vijana ndo nawataka. Tena nawasubiri, niko hapa.
Nawajua hawa hawatanii. Kuwa makini mjumbe.
Sawa. Baadaye basi Buja uje nyumbani. Sawa.
Kifungo si mateso, ni haki ya mkosaji, ni fundisho kwa wote.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa sasa safari yetu inaenda kufanikiwa kwa 100%. Tania, kwenye haya maisha kunahitaji roho ya kijasiri sana. Hautaki kuona huruma hata kidogo.
Naelewa, ila najikuta tu sipo sawa.
Baada ya hii safari tunatakiwa kutoa kafara ya mnyama aliyenona.
Tena
Wewe unafikiri ni mnyama gani anafaa kwa kafara? Hapana, huyo bado tuna kazi naye, ila Habiba ndo anayetakiwa kwa sasa.
Hey, wewe Habiba!
Mjumbe, haiwezekani wamemkamata mwanangu. Eti wanasema amemlawiti mtoto wa Mama Juma. Hili swala sio la kweli kabisa mjumbe. Namjua mwanangu, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Shamira, Shamira, Shamira. Nimekuita mara tatu. Kuna usemi usemao mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Alafu Shamira, wewe umekuwa sio mzuri sana kwenye malezi ya mtoto wako. Na mtoto wako amekuwa akifanya makosa mengi, lakini wewe umekuwa ukimtetea. Na umekuwa ukiwatolea watu maneno makali sana kuhusu mtoto wako. Lakini ukweli mtoto wako ana tabia mbaya tangu utotoni kwake. Na kwenye hili Shamira huwezi kukwepa, unahusika.
Kwa hiyo mjumbe, na wewe uko upande wao sio?
Hapana. Ila ukweli lazima ujue. Si ndio ulosema hutaki mwanao aguswe? Hutaki mtoto wako aguswe na mtu yoyote hukuizalia jamii, si ndio? Sasa acha maana ya mtoto wa jamii itimie.
Nilijua hilo, hunipendi na ulikuwa ukinitafutia sababu. Ila sawa, litapita hili. Ila ujiandae
Unanitisha au? Shida yenu mnajitia watoto wa mjini sana nyinyi. Hata familia zenu mnazitelekeza hamziangalii. Hata tabia zao watoto wenu hamzijui. Kudanga tu, kulea. Na uzuri amefikisha miaka 18 ule. Na hii jeuri unaonionyesha hapa. Mbona tutaonyeshana mahakamani ndugu yangu, nitatoa ushirikiano mzuri tu na utaamini macho yako.
na kuonea huruma sana juu ya hii vita unayoivaa.
Sasa nakutuma, kamwambie mama yako. Mkiroga na mimi naroga. Mkiswali na mimi naswali. Tutaonyeshana. Ehe. Kwa sababu siwezi kuvumilia watu wangu wakikosa amani kwa ajili ya watu wachache tu. Fikisha salamu zangu kwa mama yako.
Mjumbe, simama imara, usikubali kushindwa na hisia.
We Suzi, wewe Suzi, hebu njoo hapa. Hivi huyu ni nani kwenye simu yako eh? Kinaendelea nini?
Anaitwa Boka.
Maskini we, kushadanganywa, kushadanganywa wewe eh? Sikia, huyu haitwi Boka, anaitwa Rashidi na ni ndugu yake na mjumbe. Hebu niambie nini kinaendelea kati yenu tafadhali.
Ni rafiki yangu tu.
Suzi, hakuna urafiki baina ya mwanamke na mwanaume yani usiopambwa na hisia kupelekea mpaka unamsave kwenye screen saver yako, si ndio? Yani ni dhahiri kabisa huyu ni mwanaume wako yani. Yani wewe umeushinda moyo mdogo wangu, kwa maana hiyo wewe umezama, si ndio?
Hapana kaka.
Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. We sio kitu kibaya we kumpenda mtu, kwa sababu bado moyo wako unadunda, lakini sehemu uliozama sio sehemu sahihi kabisa. Ulitakiwa kuelea kwa usalama wa hisia zako na mustakabali wa maisha yako. Umenielewa vizuri? Mapenzi yasiokuwa na maana hugeuka kisiki, na wengi wanajikwaa na kudondoka kwenye maisha yao. Kuruhusu kupelekea hisia zitawale akili. You bastard.
Ukiendelea kukaa kimya, sitokijua ulichoniitia. Zungumza, nataka niende kazini.
Katika hii dunia iliyojaa nuru, naishi kama kipofu kwa kupapasa. Kila sehemu niloishika na kuipa bega kwa kuegemea, udondoka na kuniacha nimesimama peke yangu. Nahisi nimechoka na nahisi nimefika mwisho kwenye kuvumilia.
Yaani unataka kumaanisha nini Hadija?
Ukiyatazama macho yangu utajua ninamaanisha.
Hata kama macho yanatoa siri ya kilichojificha ndani, lakini sipati maana hicho unachokimaanisha.
Ninachomaanisha ni kwamba kila mmoja atabeba msalaba wake kwa mabega yake mwenyewe, na sio kujiweka pembeni na kujifanya mwema na kukimbia dhambi aliyoitenda.
Bwana James huyo. Karibu sana. Karibu.
Asante sana.
Maana hatujaonana muda mrefu, za siku nyingi.
Nzuri tu kiasi, ni mihangaiko tu ya kila siku ya utafutaji wa maisha mjumbe.
Naelewa.
Unaelewa nini?
Hakuna mtu anayekuja katika nyumba ya mjumbe kumsalimia tu. Hayupo. Na ukiona mtu amekuja hapa, ujue ana jambo lake. Ni kama vile hakuna mtu anayeweza kwenda kutembea hospitali. Ukiona mtu ameenda kutembea hospitali, ameenda kumwangalia mgonjwa au mgonjwa yeye mwenyewe.
Naomba uongee na mdogo wako Rashidi, ambaye kwa sasa hivi anawadanganya watu wengi kwa kujiita boka. Anahisi kabisa maandishi ya maisha yake yatafutika kwa alichokifanya nyuma. Ukweli ni kwamba anajidanganya. Ana nini? Anajidanganya mjumbe. Mwambie kabisa aachane na mdogo wangu, aachane na mdogo wangu.
Oh, sasa hicho ndicho ulichobakiza. Basi kama ni hivyo, nitazungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa na kuahidi.
Alafu ni kama mmezoea kufanya uchafu. Kama mmezoea kufanya uchafu kwa kumtia binti ya watu mimba na mkamtetea kabisa yani. Lakini kwangu mimi mmeanoa. Mmeanoa. Sasa nitakuja kumfanya kitu kibaya. Shetani aisue nakwambia atakuja kunilaumu.
Futa kauli yako wewe. Kwanza mwanaume alopoki lopoki ovyo. Sijawahi kumtetea mtu yoyote aliyewahi kutenda kosa. Nimekuwa nikisimamia sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndiyo maana nilikuwa tayari kwa mdogo wangu wa pekee kabisa akakitumikia kifungo kwa makosa aliyoyafanya, bila kujali moyo wangu unavunjika vunjika kwa maumivu kwa mdogo wangu kipenzi kwenda kufungwa jela. Sasa uliza, kwa nini unamuona uraiani? Sio unaropoka ropoka tu na unaweza kwenda.
Sawa mjumbe mtetezi.
Wewe ni nani?
Rafiki wa karibu wa moyo wako,
Hapana, wewe ni sababu ya maumivu ya moyo wangu.
niambie ninachokiona kwenye macho yako.
Kakangu kajua kila kitu na anakufahamu kwa jina la Rashidi.
Kwa hiyo ninahitaji kujitetea tena na kujiaminisha kwamba mimi sio mtu mbaya kwako.
Nataka kufahamu jina la Rashidi lilipambwa na sifa gani? Maana kila nikilisikia napata hisia ngumu.
Kufufua nilichokizika ni kufanya moyo wangu kuvuja damu. Kila siku napambana kusahau kilichotokea kwenye maisha yangu na kuwa mtu mpya ninayestahili vitu vizuri.
Acha kukimbia kivuli chako na uniambie ukweli wa maisha yako, wewe ni nani?
Mimi kuwa na wewe ni moyo wangu tu umekupenda na si kitu kingine. Na tukisema tuangalie kitu kingine, mimi na wewe tusingekuwa hapa.
Najua umepuuza miruzi mingi sana na mitego mingi ya wanaume wenye hela, na katikati yao umeamua kunichagua mimi. Huu ni upendo na sio kitu kingine. Siku zote umekuwa ukipishana na rafiki zako, wakikucheka na kukupuuza kwa sababu tu umekataa kupita katika njia yao, kutumia ulichonacho kupata wanachokitaka. Wanaamini ndio njia sahihi sana ya maisha yao, na huku wakiamini uzuri wao ndio bango zuri la kutangaza biashara yao.
Unahisi mimi siwezi kufanya kama walichokifanya wao? Naweza, ila mimi sipo kama wao. Nikwambie kitu,
Niambie.
nataka uwe mwanaume kwangu na uache kufanya vitu vyako vya kipuuzi ambavyo vimepelekea wewe mpaka umegombana na kaka yako.
Kaka ameshindwa tu kunielewa, anatumia hisia kwenye jambo la kutumia akili.
Nahisi wewe ndio umeshindwa kumuelewa kaka yako. Sasa chagua kati ya mimi au mambo yako ya kipuuzi.
Bora ulivyonipigia simu ndugu yangu, maana wewe ndo mtu pekee nilikuwa nakufikiria.
Unishindi mimi. Nahisi kichwa changu hakipo sawa.
Kaka yake Suzi amejua kwamba tuna mahusiano, then nahisi amemwambia kila kitu kunihusu.
Dada yake Hadija amempigia simu kaka. Amemthibitishia kwamba ule ujauzito ni wa kwao.
Suzi amekasirika sana, ameniambia nichague kati ya yeye au nimwambie ukweli.
Zali ametoka sasa hivi hapo. Aliponyanyuka yeye ndo umekaa wewe. Ameniambia nichague kati ya yeye au niendelee na upuuzi wangu.
Hii kali kaka.
Moto.
Niambie.
Ki.
Nini?
Muda wote huo ndo unafika sasa hivi.
No, yani sio hivyo. Yani unajua kuna vitu nilikuwa naviweka sawa. So right now nimekuja. Kwa hiyo tell me.
Nimekumisi lakini mpenzi wangu.
Mimi niseme nimekumiss pia. Lakini
Lakini nini? Unaniambia unataka kuondoka tena?
Nisikie, yani safari hii hapa mimi nipo sana, tumeelewa. Hata kama nikiondoka nitakuwa na kuja na kuondoka, kwa hiyo utanichoka wewe, sawa? Ila nikwambie kitu sasa.
Mimi ngoja niondoke ndugu yangu. Mungu akipenda tutaonana. Nilipita tu hapa kukusalimia.
Okay Mashunda, karibu tena, ufike salama.
Hakuna tabu.
Kuna kitu gani sikielewi hapa katikati?
Yani hakuna kitu chochote, yani labda nikuulize wewe. Hivi amefuata nini yule hapa?
Yeye rafiki yangu.
Ah, sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo
Inauma lakini haina budi, machozi yakitiririka, haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wake. Tena mjumbe, tetea haki zetu na sisi tutatii sheria bila shuruti. Lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii unayoiongoza.